Changu mimi wameanza kunisema sema, kipaji changu mimi wameanza kunisema sema, nyimbo natunga mimi, studio naenda mimi, pesa natafuta mimi, sasa unanishauri nini? Hujauona mpilipili na maua yake mselem, hujauona.
Odi. Odi. Karibu. Rafiki yangu. Ulikuwa wapi?
Kwa shangazi yangu tu kwa nimemisi, nikaenda kumtembelea alikuwa anaumwa.
Vipi shangazi anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu.
Yaani rafiki yangu nimekumisi.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi.
Alafu na rafiki yangu mwingine alikuwa anasema hivi, alikuwa anataka tumsimulize kwa bibi yake.
Kwa bibi yake, kwa bibi yake kwani ni wapi?
Ni kama.
Ah, kwani sasa hivi yuko wapi?
Hey, sasa hivi nahisi kama ameondoka, maana nilimwambia namsubiri kwanza rafiki yangu mwingine.
Aha. Hivi kwani huyo bibi yake unamjua?
Naenda kumuona mara ya kwanza. Kwa huku tupige stori vizuri.
Ah. Alafu nilikuwa nataka kuulize kitu.
Kitu gani hicho?
Kwani hapo unaishi na nani?
Hapa naishi na kaka yangu. Kwa nini umeniuliza swali leo?
Nilikuwa nataka tu nijue.
Haya.
Kwani kakako yuko wapi?
Kaka yangu ametoka kidogo, ila ya muda mrefu atarudi.
Kaondoka sasa hivi tu?
Eh.
Ngoja niende tu niwahi nikamwambia dada akifiche hicho kioo.
Tulia hivyo hivyo. Sikiza nikwambie, kwa usalama wako rudisha kioo changu. Kama unataka kuishi huru, kama unataka kuishi huru, rudisha kioo changu. Lakini kama unatafuta kifo chako, kama unataka mwisho wako wa maisha kuishi hapa duniani, kama unataka kuishi duniani, kaa na hicho kioo. Kama umemuua mdogo wangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Kama mdogo wangu umemuua kweli, hii vita ndo imepamba moto, hatutamaliza. Kitu kingine ambacho ukijui, mimi na uwezo wa ajabu sana. Ukijichanganya nitakuumiza.
Nikikuangalia huna uwezo wa kuniumiza, alafu naye ukijichanganya nitakuua pia na wewe. Naomba acha kunifuatilia. Endapo ukiendelea kunifuatilia nitakuja nitoe roho yako.
Hivyo nadhani wewe tangu lini master akakufunza mazoezi mapigo yote akakufundisha yote yote yote, lazima kuna staili moja huwa anaitunza. Kwa hiyo tumia akili. Mi ni master, usizani kwamba hicho kioo unaweza kukitumia wewe. Na kitu kingine, usipoangalia hicho kioo kitakuwa ni majanga ndani ya nyumba yenu. Have a good day.
Kwenda zako, hauna cha kunifanya mimi. Hebu ngoja kwanza niwahi nyumbani.
Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, Nyanda Juma Media TZ Studio. Kioo cha kichawi. Juma na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Idi na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Jennifer na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Juma na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Idi na kioo cha kichawi, hivi kina siri gani? Jennifer na kioo cha kichawi, hivi.
Kumbe na huko unapajua?
Eh, napajua.
Nakuona umebebelea kuni tu.
Eh, nimetoka kutafuta huko kuni. Vipi, unaenda wapi nawe?
Ah, mimi bana naenda shambani huko maana huko yani mazao yanakuwa yanaliwa tu na ndege huko. Nimeamua niende nikaangalie mazao yangu.
Ila kweli ngoja kuangalia.
Niende kwa maana mna muda mrefu bila kufika huko, toka nilime sijawahi kufika huko.
Ah, ni sawa tu kwenda kuangalia.
Haya bana, ngoja mimi niende.
Haya. Ila mimi niende.
Haya.
Dada, nisahau kuambia ukificha kile kioo.
Abe. Ndio nimekificha. Kwani kuna shida gani?
Nimekutana na Juma.
Akakwambieje?
Akaanza kunipa vitisho.
Vitisho gani?
Alianza kuniambia sijui hicho kioo nimpatie, la sivyo atanifanya kitu kibaya.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Usije ukasubutu hata kidogo kumpatia hicho kioo.
Sawa, nimeshakitunza.
Rafiki yangu, twende tukatafute mchezo wa kwenda kucheza.
Aya, kwani tunacheza mchezo gani?
Labda mdako au dama.
Twende tukacheze mdako.
Tunakaa hapo.
Oh, kwanza.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Kwanza dada unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Oh, unaitwa Justina. We ni mgeni mtaa huu?
Mgeni, nimekuja kwa shangazi yangu.
Sawa, mi naitwa Juma. Naishi kijiji hiki, ni mwenyeji kijiji hiki. Ah, mi nataka nikwambie kwamba kusema na ukweli, nimetokea kukupenda. Nimetembelea China, nimetembelea Uturuki, sijawahi kutana na binti mwenye nyashi kama
Kwa hiyo kipindi ambacho sipo hakuwa hujui kama mimi mzuri au?
Nilivyokuona tu, mapigo ya moyo yalienda mbio mbio, kama vile imefungiwa injini ya gari.
Au ndio ambao nyie vijana ambao mnachezea tu mabinti ya watu mnaacha mnapiga tu mimba. Kaka mimi sio wa hivyo bana, labda tafute tu mwingine.
Hapana, nakuomba lakini kama itawezekana.
Namna kwa hiyo.
Sikia binti, nikwambie, naomba unisikilize angalau kwa dakika moja, usije ukajutia kukosa nafasi hii.
Nikwambie sawa. Ninakuahidi kabisa, endapo utanikubalia ombi langu, nitafanya kila kitu unachokitaka.
Kaka, labda utafute tu mtu mwingine, maana dunia hii sura sio ya kuchanganya nayo.
Shenzi nini? Hivi unadhani kwamba hivi nakupenda sana, nakudharau dharau tu, pasipokuwa nilikuwa nataka tu nikupandishe grade na wewe ujione kwamba ni msichana wako. Je, nilikuwa nataka niangalie yaliyomo yamo au maharage ya Mbeya yakipikwa yanaelea. Lakini sasa hivi mtu anatamba mtaani, napenda. Unajua kwamba msichana, wasichana sisi wanawake watongoza, mimi nimepata kiki. Kuna wasichana wazuri hawatongozi hata kutongoza. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nikupandishe tu grade kwa kukubali, muda uje kubali kuwa napenda, lakini sikupendi. Mimi kwanza naliliwa na Wachina, hapo wewe ndio uanze kuniambia. Mimi naliliwa na Wachina. Kwanza kusema mwana. Lakini hapa kuna mtu aliyeniona. Na mtu mwenyewe.
Kakataliwa.
Kataliwa nani hapa? Wewe mbona ni mbea sana? Kwani nakuhusu nini hata kama nimekataliwa? Nani anakuambia nimekataliwa? Nimemueleza binti mistari mitatu akakubali. Nimeongea naye nimpatie mistari tu hizi. Binti akanielewa afu nasema amekataa nini? Hebu acha umbea basi, ni mwanaume.
Nimeshaona kila kitu kinachoendelea. Usinifiche.
Mimi nishakukataa.
Nilikuwa nimepost tu hapa, nimekuona kila kitu. Umekatalia ndugu yangu.
Hebu ondoka hapa.
Basi sawa, mimi naondoka.
Nifanyaje nipate huyo mrembo?
Energy Radio.
Sina gari wala pesa mimi, nilicho nacho amani na mapenzi. Sina gari wala pesa mimi.
Mbona mkuu mwenyewe hatumuoni?
Subiri kidogo anakuja.
Usije ukatuchelewesha hapa, tunataka tumuone mkuu.
Usijali, yupo njiani anakuja.
Leo afike haraka sasa.
Mkuu, nimekuletea watu wengine wanataka kujiunga na uchawi.
Kuna watu wananinyanyasa, nataka nijiunge na uchawi nilipize kisasi.
Ndio raha ya wachawi. Hatutaki mtu afanikiwe. Akifanikiwa sisi anatuzidi sasa.
Ndio
Alafu kuna kijana ambaye anataka kuinuka sana kwa mdomo sana kunifuatilia mambo yangu. Sawa?
Ndio mkuu.
Leo nimetongoza piskali akasimama. Hiyo demu ilikuwa ni hatari. Nikaipiga mistari miwili mitatu. Unajua mkono unavyojua kutongoza.
Ndio mkuu.
Ile kuongea tu moja mbili tatu msichana akanyoka. Sawa, mstari tu wa kwanza sijashusha ule wa pili. Sawa? Ndio na nukuta msichana ameshakubali.
Ndio.
Lakini kuna kidomodomo fulani kajitokeza kusema nimeshaiona siri yako, unavyojua huyo ataenda kunipakazia maneno kwa watu. Cha msingi kama mdomo tunataka tukakate.
Ndio mkuu.
Naye ataenda kuifanya hiyo kazi. Naomba mmoja wapo.
Mimi hapa mkuu. Mimi hapa.
Wewe kuja juzi tumeanza kujiguna nini?
Ndio mkuu.
Mimi nadhani ni waache mpige story kidogo. Wewe twende au wabaki hapa. Tutawakuta, sawa?
Ndio mkuu.
Juma boy, handsome boy. Juma boy, handsome boy. Juma boy, handsome boy. Juma boy, handsome boy. Kipaji changu mimi wameanza kunisema sema. Kipaji changu mimi wameanza kunisema sema. Nyimbo natunga mimi, studio naenda mimi, pesa natafuta mimi, sasa unanishauri nini? Hujauona mpilipili na maua yake mselem, hujauona Kioo cha kichawi, kioo cha kichawi, kioo cha kichawi.